Hauwezi kwenda zaidi ya uwezo wako wa kufikiri. Ukweli ni kwamba katika maisha uwezo wako wa kufikiri ndio utakaoamua kwamba wewe utafanikiwa kwa kiwango gani, bila kujali kwamba unafanya kazi gani au unafanya biashara gani, lakini pale uwezo wako wa kufikiri utakapoishia na mafanikio yako yataishia hapo hapo. Kama wewe uwezo wako wa kufikiri labda ni sentimita 10, maana yake hata mafanikio yako yatakuwa ni kwa kiwango hicho hicho cha sentimita 10 au pungufu ya hizo. Lakini pia kama wewe labda uwezo wako wa kufikiri labda ni kwa sentimita 100, maana yake na mafanikio yako itakuwa ni kwa kiwango cha sentimita 100 au pungufu ya sentimita 100. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia kwamba unafikiria kwa kiwango gani ili uweze kuyafanya maisha yako yaweze kuwa bora kabisa kwenye ile eneo au kwenye ile kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo kama uwezo wako wa kufikiri labda ni kwa kiwango cha kilomita 200, maana yake na mafanikio yako yatakuwa kwa kiwango cha kilomita 200 au pungufu ya hapo kidogo. Kwa hiyo swala kufikiria kwenye eneo la kazi yako au kwenye kazi yako unayoifanya ni swala muhimu sana ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata mafanikio mazuri kabisa kwenye kazi unayoifanya. Huwa tunasema kwamba kwenye jambo lolote unalofanya jaribu kuwaza nje ya box, na hasa katika kipindi hiki cha changamoto nyingi za kimaisha, you have to think beyond. You have to think beyond of where you are thinking now. Kwa hiyo waza nje ya box ili uweze kufanya mafanikio makubwa kwenye maisha yako, na hapo utafanya maisha yako yaweze kuwa bora kabisa. Asante sana rafiki yangu. Ninajua baada ya kuangalia video hii utaongeza uwezo wako wa kufikiri. Have a nice moment.